Mgongoni jinsi yaliyonitokea uwanjani. Amini ninachowaambia mimi, kinachonikera zaidi, nilichoumia zaidi. Yaani sisi tunakuja kwenye mechi kuja tukijua kwamba michezo ni furaha, michezo ni amani, mchezo unaongeza kuwa na marafiki, unaongeza marafiki, na maisha ni watu, na watu ndio maisha yenyewe, na watu wenyewe wanapatikana katika sehemu mbalimbali kama kwenye michezo. Lakini why kwa wenzetu hao Wakongomani, hao wa Tanzania, hao Wakongomani Matipi Mazembe, kwa nini mashabiki zenu nyinyi mnakuwa hivyo?
Ndugu yangu kapigwa sana.
Kigelegele hiyo hiyo, ndugu yangu, sisi tunaichukua kama changamoto,
Nimepigwa mimi, nimepigwa hapa, sikio langu halisikii vizuri.
Ndugu yangu kapigwa sana. Kapigwa sana sikioni ndugu yangu. Kapigwa sana.
Cheki, unaona tundu hii?
Alafu na isitoshe hawako fair, wametuweka kwenye jua, hawataki kutuuzia hata maji ya kunywa. Yaani figisu wametuzunguka, mimoshi ya misigara.
Sawa kabisa.
Ushaelewa, figisu zimefanyika nyingi sana. Tunapigwa bila sababu, mtu anarusha machupa mikojo.
Tumeingia pale majira ya saa 8. Tumeingia majira ya saa 8. Tunakwenda kuwekwa kwenye kona ambapo ni jua mwanzo mwisho, pale ni mzunguko.
nikiwa na maana ya mzunguko.
Lakini sisi wakija kwetu tunakuwa tunawaweka VIPB, tunawaweka
Kigelegele tumepewa hadi mifuko ya Rambo, sio kupewa mifuko ambayo rais aliikataa.
Mifuko ya Rambo hii hapa, godi yangu,
Mifuko ya Rambo, matugeni mifuko ya
kweli
mifuko ya Rambo
Rambo.
hii sio
tena hii tunapewa.
Nao sio sawa, sio kweli.
sawa, hii sio. Watu wametaka kupoteza maisha uwanjani.
Mifuko ya Rambo.
Watu wametaka kupoteza maisha uwanjani. Hivi ninavyokuambia, yani game inaisha, inabidi mpaka tukaanza kuomba escort, tunaomba msaada. Tunaomba msaada sisi tuweze kutolewa pale uwanjani.
Kiukweli tulikutana na kadhia kubwa sana, lakini tunaichukua kama mwalimu kwenda kwenye mchezo wetu wa nyumbani. Hatutawafanyia walichotufanyia, lakini tutakuwa makini, tutaacha ile tabia ya kubembeleza sana wenyeji.
Nasemaje? Masemaje? Haya yanayotokea kwenye nchi za wenzetu, tukija mnataka kututoa vidole. Mnasikia hapa sasa hivi alisikii vizuri kwa sababu ya mpira, matokeo, na hapo ni suluhu. Tungeshinda simngetuua sisi. Hapana, hii si sawa.
Eh bana, walikuwa ni mashabiki wenzangu wa klabu ya Yanga wakielezea hisia zao. Kigelegele ameumizwa, Jessica amepokonywa viatu, Godi Yanga ameibiwa simu, mwalimu Yanga ameibiwa iPhone yake ndio kwanza ilikuwa mpya. Mimi binafsi nilikuwa nimeuza jezi, dola zote zimeondoka. Tumeichukua kama changamoto, tutaifanyia kazi. Ule unyonge unyonge wa kubembeleza wapinzani na wageni pale nyumbani kwetu katika dimba la Mkapa tunaufuta rasmi. Haiwezekani South tumeonewa, Algeria tumeonewa, this time tena Congo tumeonewa. Tunafuta unyonge kwa wageni, tunafuta kuwalamba wageni. Sasa hizi wakija nyumbani kwetu watakaa machungwa au mzunguko. Ile tabia ya kuwapeleka VIPB, kuwapeleka VIPA, VVVIP tumeifuta. Ndugu yangu Jadu, sina mengi ya kuelezea zaidi ya uonevu tuliokutana nao hapa Lubumbashi.